Jali mahitaji ya mwenzi wako. Kila mtu ajali mahitaji ya mwenzi wake. Wewe baba unapoishi mfikirie mke wako zaidi, mahitaji yake. Wakati huo mama pia anakufikiria wewe zaidi, mahitaji yako. Tungeishi hivyo tungefurahia ndoa. Mama anakuwazia na baba anamwazia mama. Jali mahitaji ya mwenzako. Soma Wafilipi 2 fungu la 3 na la 4. Jali mahitaji.
Wafilipi 2
Fungu la 3 na la 4.
inasema, msitende neno lolote kwa kushindana
Ndio. Msifanye mambo ndani ya ndoa kwa kushindana.
wala kwa majivuno,
Wala usifanye kwa kujivuna, mnadharauliana ndani ya ndoa.
bali kwa unyenyekevu
Kila mtu amnyenyekee mwenzake.
kila mtu na hesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake.
Kwenye ndoa kila mtu amwone mwenzake ni bora kuliko yeye.
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
Na usikae unajifikiria tu wewe, mfikirie mwenzi wako.
bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Angalia mambo ya mwenzako. Hebu soma na fungu hili pia. Wakorinto wa kwanza 10 fungu la 24. Wakorinto fungu la 24.
Wakorinto wa kwanza 10:24 Biblia inasema, mtu asitafute faida yake mwenyewe,
Ndio. Mtu asitafute faida yake mwenyewe.
bali ya mwenzake.
Tafuta faida ya mwenzako. Fikiria mahitaji ya mwenzako. Wakina mama wana mahitaji mengi sana, baba Nyangweso, muelewe. Wakina mama wanahitaji mavazi ya kutosha. Baba anaweza kumaliza mwaka mzima ana suruali 2 na shati 3 na wasimshangae, lakini sio mama Nyangweso. Wakina mama Nyangweso ni watu wa mavazi. Hakikisha mke wako ana mavazi ya kutosha. Kama ni vitenge vya kutosha, kama ni vitambaa anapenda, kama anapenda vitambaa vya kichwani vya kutosha, asiwe na kimoja kama mzizi wa njugumawe. Kama anapenda mitandio awe nayo ya kila namna, ya rangi tofauti tofauti kulingana na jinsi anavyopenda. Kama ni viatu acha kusema, asiwe na pea moja. Mama Nyangweso awe huru. Jali mahitaji ya mke wako. Jua mke wako anapaka mafuta gani, na pengine kabla hajaisha kopo jipya limekaa. Hana sababu za kukuomba hela ya matumizi kana kwamba ni kipofu. Unapogundua kopo linaelekea kwenda mwisho, anakutana lingine jipya. Baba Nyangweso, kumbe mangura maguta lazima nikuangalie mkasi wangu. Nenda upendeza, paka mafuta. Na kuna wanaume hata ajui mke wake anapaka mafuta gani. Na mwingine alijichanganya akasema kwamba yoyote anayonukia, yoyote anayonukia mafuta gani hayo. Jali mahitaji. Na hili jambo linatokana kanuni moja ambayo Mungu alisema, kufanya kazi kwa nini? Kwa bidii. Huwezi ukaishi maisha ya kivivu alafu mkapata mahitaji ya namna hiyo. Na ndio maana tunaishi maisha ambayo ni ya shida. Wako akina mama mpaka wanakosa mafuta hapa na wana wanaume zao. Tena ameolewa na mwanaume lakini anakosa mafuta ya kupaka. Na bila aibu utamkuta huyo baba naye kwenye mji wake asubuhi anawahi kunyoa ndevu. Jamani, tuko pamoja? Unamfanya mke wako akose uhuru kwenye jamii. Hata msiba ukitokea kwa jirani akienda, mke wako anaenda kwa kuaibika. Miguu imejaa mitego. Na ili asiaibike zaidi anaenda kitenge, wakikaa amenyoosha miguu, yeye anafunika kuanzia kwenye nyayo mpaka juu. Alafu anawahi kuzingira leo hii mbeo. Kwa nini? Ameogopa. Mguu wake haung'ai. Mguu wake umejaa mitego. Jamani, tuko pamoja? Jali mahitaji ya mama. Jali. Na mama anataka vitu hivyo. Mama mtengee fungu lake la pesa. Katika mapato yako baba, mpatie fungu la kufanya mambo yake. Na ukimpatia usimfuatie kwamba zile pesa umefanyia nini. Unasema nyie akina mama mna mambo mengi, haka kafungu ni kako. Mama anatulia, mama anafurahia, mama anaridhika. Hata ukikohoa kidogo, oh, anaitika abe, ombi kila baba sasa ni korora wala baba. Mpambe mke wako. Nani zaidi ya mke wako? Mama apendeze. Jali mahitaji yake. Nimewaambia mahitaji ya kina mama ni hao. Napenda nguo nyingi, Kama ni viremba hivyo hivyo vya kutosha, viatu acha kusema, mafuta na vitu gani, mambo kama hayo. Jali mahitaji ya mke wako. Lakini mama pia jali mahitaji ya mme. Na mwanaume kitu cha kwanza cha muhimu, mjali katika tumbo. Haleluya.
Amina.
Mwanaume asiende kazini ajala chochote, amka mapema. Kila mama mwingine analala hapa mpaka wanakoroma. Saa 10 mwanamke ameshaamka. Saa 10 unaamka kufanya nini? Unaamka kumwandalia mume wako chakula. Saa 11 hapo unamshtua Baba Nyangweso. Baba Nyangweso anashtuka. Imuka mume wangu. Imuka ulie. Akisikia imuka ulie anapapuka. Waisisha. Anapata umemfanyia machopochopo. Sio unamshtua imuka ulie, una rundo la ugali wa udaku.
Wakina Wanyangweso mpo? Na mkiambia hivyo mnabaki na lugha moja tu, na lugha moja eti si wavilete. Tafuta. Wavilete, nani avilete? Wewe ndio tafuta. Hujasoma kitabu cha Biblia cha Methali 31. Mwanamke anahangaika, anafananishwa na merikebu, anahangaika. Shughulika. Wale malaya wanawazidi akili. Malaya anapoandalia mume wako, huwa amempatia yale matumizi. Anaandaa. Kwa hiyo nawe jitahidi. Wakati mwingine unatafuta karanga huko, unapata karanga hata kilo moja mbili, unazisafisha vizuri, unatoa maozea yote, unatoa vumbi kwa maji, unazianika zinakauka, unaweka kachumvi kwa mbali, unazikaanga kwa kiwango. Ukiziona kana kwamba hazijakaangwa lakini zimekaangwa, unatunza chumbani. Ni za baba Nyangweso. Sio kila kitu mpaka wale wa kina Nyangweso. Kuna vitu vingine Nyangweso utavikuta huko baadaye. Haleluya.
Amina.
Unahangaika mwanamke, unahangaika, unajali mume wako. Huko chumbani kuna viyai, matunda fulani, hivi chopo chopo gani, vimaziwa viko pale. Anaposhtuka saa 11 la jana wa uso, anapata umemtengea pale. Hata kama alikuwa na mpango, akivitazama tu anasema, ah, vino vya nini vyani? Anasema ni vyao baba. Nuli je milimo. Wakati anakula unashangaa, anakuuliza hivi vitengeo cha navyo? Kwa hiyo unampa vitu, anakula baba, mjali tumbo na uji wake utengeneze uji wa kiwango. Huyu mzee aishi siku nyingi, umfaidi. Hiyo itamuepusha kula magengeni. Ukiona akina baba wanakula magengeni, nyumbani hawashibi, mpaka wanaitwa wateja. Karibu mteja. Mume wako anaitwa mteja. Mwanamke dishi limecheza. Mume wako mpaka aitwe mteja, akili unazo? Umebebelea matiti tu, mume wako anaitwa mteja. Mwanamume unapomjali kwa chakula, anawezaje kununua chakula hotelini kwenye magenge huko? Ni kichaa, ni kuharibu fedha. Na wengine hamjui kupika, mnapika manumanu tu. Ugali ukipika ugali anakula na ramba kana kwamba anakula jojo. Huyo mume wako unamthamini kweli? Huyo ni mwanamke eti amepika ugali. Yari ni mbili utamoma. Nuriera wa kulamba na madole. Maana anajikaza kaza, anaishia hapo, anawahi hotelini, leta wali, leta na soda. Unaachwa hapo na Nyangweso wako. Pika ugali mzuri wa kiwango. Kama ni mboga, mwandalie mboga yenye ladha. Mume wako lazima mjali. Na mwanamume anapoona mambo hayo nyumbani, inafika mahala anasema huyu mama ananithamini. Hata kama namfanyia mabaya, lakini mama huyu ananithamini. Mama ananijali. Mwanamume nao wana akili, wanaelewa. Fua nguo zake kwa wakati. Nyosha. Wakina mama wengine wako hapa hawajui hata kunyoosha nguo. Mwanamume akitokelezea kwa watu ana nguo imevaa utadhani aliumwa na ndama. Na Manyangweso anamtazama anaenda tu. Hivi huko pale unafanya kazi gani? Mma anatoka hata umkagui. Lazima ukague mpenzi wako. Hebu nikuone baba. Unaweza kumwambia samahani baba. Naomba uvue shati hilo, vua, vua, vua mpenzi, vua. Samahani, kavae shati lingine. Anakuwakilisha, anapopendeza wanakusifia wewe. Kwa wakati wenu mje msome Methali 31. Nenda msome Methali 31 sura yote hiyo, uone sifa za mwanamke. Mwanamke anayemjali mwanaume. Ukiishi na mume namna hiyo umemfaidi. Mwanamume atakupenda, mwanamume atatenda mambo mengi. Jali mahitaji yake. Mpe chakula kwa wakati. Mpe maji, asiombe maji ya kuoga. Kama anapenda maji ya vuguvugu, yawe ya kiwiko. Karibisha bafuni kwa lugha nzuri. Msindikize aoge.